Hello, welcome back DB Tech. Leo tunakuletea app nyingine ya matokeo ya joint kwa shule za msingi ambayo ni desktop application imetengenezwa kwa PHP. Kama tunavyoiona hii ni offline, inatumika offline, utatumia, utainstall then utaitumia ikiwa offline. Ukibonyeza kwa ajili ya kuifungua, yes, uta wait, itafunguka. Ya, zimefunguka mbili hapa. Yes. Ya moja tuikate. Ya, ibaki moja. Kibonyeza moja kwa moja itakuomba uingize nywila na password. Ambapo ukiingiza nywila hapa mfano na password ambazo sio za kweli, na hapa kwenye nywila unaweza kaangalia ulioandika. Ukilogin itakwambiaje? Itakwambia namba na nywila ni tofauti, ambapo tutasubiri yes. Then ukiingiza ambao ni sahihi, na unaweza ukachagua tu hapa kwenye listi hiyo ambayo ushazisave. Ukiingiza ambao ni sahihi then ukaingia, yeah, yes, itakukaribisha na hii ndio login ambayo sasa hii ina watumiaji na mitihani na marks na kutoka au log out. Hapa kwenye watumiaji ndio tunaona unaweza ukasajili watumiaji kama mtumiaji mpya hapa ambao unaweza ukamsajili ukamuongeza, let's say tumuite jina la labda hata jina la shule Amani, noti tuite labda hata Mwenge, vyovyote Mwenge. Hapa huyu ni mtumiaji, nywila labda 1 2 3, alafu nywila tena 2 3, utarudia. Then hapa unaweza ukaangalia the way ulivyoandika ukawasilisha. Kwa hiyo kama admin unaweza ukawasajili watumiaji sasa. Then unaweza ukaisave hii Mwenge ukaiangalia, then ukaanza kuisave. Watumiaji kama tunavyoona Mwenge hapa, unaweza ukasearch mfano Mwenge ukasearch, lakini pia ukaongeza mwingine. Hii system una uwezo wa kuwasajili watumiaji mbalimbali kama as admin, kompyuta yako ikatumika kama server, ukawaunganisha kwa vifaa vyao, simu, kishikwambi au kompyuta kwa kutumia same network, wakaingeweza kuingiza alama na kuchakata kuingiza alama popote walipo kwa kutumia same network ambayo itakuwa ni offline. Unaweza ukaunganisha, ndio maana unaweza ukawasajili watumiaji wote. Baada ya hapo unaweza ukaja hapa kwenye mtihani, ambapo kwenye mtihani unaweza ukatengeneza orodha ya mitihani mbalimbali kama hii, mfano jaribio moko darasa la saba, na unaweza ukasajili mtihani mwingine hapa, tuseme labda pre-moko darasa la saba, mfano tuisajili hapo, ni jina la mtihani ambalo tayari hilo limefanikiwa. Tunaona pre-moko moko darasa la saba, ambapo sasa ukishasajili hapa pre-moko moko darasa la saba, ukija hapa kwa watumiaji hapa kuna hizi alama ambazo utachagua ni mtihani gani wewe as admin. Admin wewe hauwezi ukaingiza alama, ila kama unataka kuingiza alama ina maana utawasajili hawa utajisajili na wewe kama mtumiaji ili uweze kuingiza alama. Sasa utaweza kuchagua ni mtihani gani unataka waingize alama kwa kubonyeza hapa. Kwa kuchagua utaona orodha ya mitihani. Kwa mfano mimi nataka waingize huu mpya pre-mock, ukibonyeza then ukiwasilisha, na maana huyu ataingiza mtihani huo wa pre-mock, na wengine wote unaweza ukabadilishia mtihani saizi wakajaza huu. Kwa admin ndo anaweza akachagua hivi. Ukiingia kwa akaunti za hawa wenyewe hawezi wakachagua ni aina gani ya mtihani waingize, wenyewe wataingiza moja moja kwa moja. Yes, utachagua then pre-moko then utasave. Ya, ukishamaliza kuwatengenezea mtihani unaweza ukaondoka, alafu huyu akaja akaingia azi mtumiaji. Kwa mfano tunaweza tukaingia Mwenge huyu ambaye tumeshamsajili, ndio Mwenge, then unaweza uka login as a Mwenge.
Baada ya kulogin sasa hapa kuna watahiniwa ambapo yeye atapakia watahiniwa kutokea kwenye Excel sheet hapa, ambapo atabonyeza hii jumlisha, atabonyeza choose file. Anaweza kwa mfano mimi nitolee sample ya watahiniwa ambao nimeandaa Excel ya kwa mfano hii shule 6 hii unaweza ukapandisha, then hapa inasema watahiniwa pekee, ingine watahiniwa na alama. Hii watahiniwa pekee ni watahiniwa ambao hawana alama. Hii ina maana utaandaa Excel yenye watahiniwa pamoja na alama. Hii ya kwangu nafikiri ni watahiniwa pekee, utachagua then utapandisha. Kwa kubonyeza pandisha, basi watahiniwa wote wataingia kama tunavyoona orodha hiyo na taarifa zao kila kitu. Baada ya hapo ukishapandisha, na maana na shule mwingine wa shule nyingine atakuja atapandisha. Yaani unaweza ukapandisha difference. Basi utakuja hapa kwenye mtihani kwa ajili ya kuingiza alama hapa kwenye marks, hapa kwenye marks kwa ajili ya kuingiza alama, ambapo utachagua shule, si ndio? Jina la shule labda shule 6 ndio tuliingiza, somo labda Kiswahili. Hapa unaweza ukasema mahudhurio, then ukawasilisha. Ukiwasilisha mahudhurio sasa hapa na maana unaweza ukacheki kama mfano huyu hayupo, huyu Doto hayupo, labda na mwingine hayupo ambaye ni huyu, ambao utacheki ambao ni mahudhurio ya somo la Kiswahili ambao hawapo, then unaweza ukachagua somo lingine labda maarifa jamii, ukawasilisha ukasema labda na huyu tena hayupo maarifa. Kwa hiyo utafanya kwanza attendance, kwamba ukishafanya hivi ukiingiza kwenye kuingiza alama huko, ambapo utakuja hapa kwenye mahudhurio utachagua alama, labda tuseme somo la Kiswahili. Ukibonyeza huyu namba 2 ambayo tumesema hayupo, hautamuona kwenye orodha hiyo kwenye somo hilo la maarifa au somo lolote ambalo umeweka. Kwa mfano hapa ndio utaanza kuingiza hizo nini, hizo alama hizo. Yes, utaanza kuingiza hizo alama za masomo yote. Ya, utaingiza alama na ukiwasilisha, kama hujamaliza atakukatalia, atakwambia imeshindwa kukamilika, na ukiangalia utaona hizi zijaza ziko wazi. Kwa hiyo mpaka ujifill zote ukamilishe zote ndio utaweza kufanyaje, utaweza kwa mfano tukijaza haraka, yes, sorry, hii tuweke 5 ya ukijaza haraka hiyo template, ukijaza haraka hiyo template imezidi ya. Ukishamaliza kujaza, ukiwasilisha, kama umejaza taarifa zote kwa usahihi, basi imefanikiwa. Kuna makosa, utaona ni wapi kuna makosa. Hii imezidi, iko 700 na ngapi, imekataa. Tuweke labda imezidi alama ambazo zinatakiwa. Ukiweka sahihi, ukihifadhi alama, imeongera, imefanikiwa. Kwa hiyo hapo tayari zinakuwa tayari zilishapokelewa. Kama umeunganishwa the same server, the same network, basi utakuwa umemaliza kwa somo hilo. Utachagua somo lingine na yenyewe utafanya kama kuwasilisha, basi utaanza kuingiza alama kwenye somo hilo husika kama tunavyoona. Baada ya hapo, ukija hapa kwenye marks unaweza ukafanyaje, ukatoa matokeo, ukapakua matokeo hapa ambapo utaona tathmini na nini kwenye upande wa shule. Lakini ukiingia as admin, yes, ukitoka tukiingia kama as admin utaona orodha ya mitihani yote ambayo umeshaitengeneza. Mfano DB Tech as admin, ya DB Tech as admin, unaweza uka login ya yes. Ya ukiingia hapa kwenye mitihani tuna orodha ya mitihani yote tofauti na yule mwingine, na hapa unaweza ukawatahiniwa wa moko, unaweza ukapakia, tunaweza tukapakia wote na alama zao. Mfano hapa unaweza uka choose file ukapakia, tupakia ambayo ina alama moja kwa moja. Yes, pakia ambayo ina alama moja kwa moja imeandikwa trial names and marks. Yes, hii hapo, then utaweza kuiwasilisha Sorry, hapa inatakiwa tuweke watahiniwa na alama ya watahiniwa na alama. Yes, tayari ilishakubali tayari, ambapo hapa ukija kwenye matokeo sasa, hapa kwenye mitihani hapa, unaweza ukaona taarifa, ambapo hapa kwenye kuona taarifa hapa utaona kwamba hawa WS ni waliosajiliwa, WH ni waliohudhuria, WA ni wenye alama. Kwa hiyo kwa kila somo tutaona moja kwa moja na live. Kwa wenyewe wanajaza kule kwenye vishikwambi na nini, utaona kwamba okay, shule hii kuna shule hizi ambazo zimesajiliwa, imeshaingiza wanafunzi wangapi somo hili na hili, na somo hili wangapi hawajaingiziwa alama, kama tunavyoona kwamba mfano hili wameshaingiziwa alama kama tunavyoiona. Baada ya kufanya hivi, unaweza na hii ukaipakua kwa Excel ukaangalia continuous ya uingizaji alama inavyoenda, au ukaangalia kwamba ni shule gani hapa kwenye ripoti, shule gani ambayo imeingiza alama na shule gani bado haijaingiza alama. Tunaona tunapata ripoti ya uingizaji wa alama kwamba shule walioingiziwa, waliosajiliwa, waliohudhuria na wenye alama. Wenye alama ni hawa hapa kwenye shule hiyo kama tunavyoiona hiyo Excel. Kwa hiyo hii ni kufuatilia kwamba ni shule gani imeingiziwa alama kwa idadi gani ya wanafunzi. Lakini pia ukija hapa kwenye mitihani, kwa mfano huo mtihani unaweza ukachakata hapa, inasema chakata matokeo hapa. Kisha chakata, yes, itachakata then itakuletea top up message ambayo itakwambia umefanikiwa kuchakata matokeo. Asema matokeo yamechakatwa, tafadhali subiri. Ya. Baada ya hapo sasa inakuwa imekamilika, utakuja hapa upakue matokeo, ambapo hapa tunaweza kuangalia tathmini ya jumla hapa kwa Excel, unaweza ukadownload ukapakua. Yes, utaona Excel ya jumla hii hapa ina download, hii hapa imesha download tathmini ya itafunguka hiyo kwa Excel, ambapo itaonyesha orodha ya shule zote na waliosajiliwa, waliofanya AB ngapi, nafasi ya ngapi, na kwa masomo yote kama tunavyoona already. Yani wewe kwa kufanya hivyo nakuwa nimepandisha. Unaweza uka download 10 bora, itakuwa ipo tayari kwa PDF hapa hapa, itakuwa iko tayari, just we wait and itaweza kudownload hiyo PDF ya 10 bora. Lakini pia unaweza uka shule tunaziona zote, uka download matokeo ya shule husika. Mfano hii hapo 10 bora, pap, tunaona hii hapa 10 bora, naona wa 10 bora wa 10 bora, shule 10 bora tunaona ziko 4. Haya, wanafunzi 10 bora, wanafunzi 10 bora hisabati kwa masomo yote, Kiswahili yote, English, masomo yote ambayo atakuwa amefanya mtihani, utaona best 10 hiyo. Lakini pia unaweza ukaikata hii PDF. Yes, unaweza ukaangalia pia matokeo ya kila shule kama tunavyoona orodha ya shule, ambapo utachagua shule. Sisi tulikuwa na shule 1, 2, 3 ndio tuliziita majina. Mfano hiyo shule namba 1 tunaona matokeo yake hapa na ufaulu wa B ambao ni 200 na hiyo, na matokeo yao haya hapa, na chini utapata tathmini kama tunavyoiona hapa. Unaweza yes, unaweza ukadownload shule nyingine hapa ukaona matokeo. Kwa matokeo ya shule zote itakuwepo orodha yake iko hapa, ambayo unaweza ukadownload hapa na ukaweza kwa PDF ukaifungua hii hapa kama tunavyoiona inakuwa iko already, na chini unapata tathmini. Kwa hiyo karibu upate mfumo ambao ni bora na ni pendwa, ambao ni wa matokeo kama tunavyoona. Asante, welcome DB Tech.